Jinsi ya kununua na kusafirisha bidhaa kutoka China ndani ya dakika moja, okay? Yes, cha kwanza unapaswa kufahamu kwamba ni jukwaa gani utalitumia, yani application gani au website ya kutumia. Mfano unaweza kutumia 168, ukatumia Alibaba, Pinduoduo au Taobao. Hakikisha kwamba unatumia zile za B2B, yani za biashara to biashara, achana na zile B to consumer. Okay, baada ya hapo and fahamu kwamba shipping address ina maana shipping address tunamaanisha cargo, mfano Business Eagle Cargo au Silent Ocean, anybody ambaye anaweza kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania. Baada ya hapo, unatakiwa ufahamu unatumia njia gani kwa ajili ya malipo. Okay, unaweza kutumia Alipay, Visa card au dollar card yako. Yes, tumeshaelekeza namna gani ya kufungua akaunti ya Alipay na jinsi gani ya kuweza kuweka pesa kwenye Alipay yako. Baada ya hapo, hili swali linaenda kwa unapata tracking number kutoka kwa supplier, yes, au kodi. Hizi ni namba ambazo unapewa kwa ajili ya kufuatilia mzigo wako. Kwa hiyo hii tracking number unaweza kumpatia msafirishaji wako, yani hawa cargo kwa ajili ya kuthibitisha kama umepokea mzigo wako au kuuchaki mahali ulipo. Baada ya hapo unaenda kufuatia nini? Unapata message ya kuchukua mzigo wako pamoja na invoice. Hii inaweza kuchukua siku 21 mpaka siku 35, inategemea tu na cargo ambao umeamua kuitumia. Yes, kwa hiyo kitakachokuhusu wewe hapa ni swala la kufanya malipo, ile message ambayo utakuwa umetumia kutokana na makubaliano yako wewe na agent. Kama CBA moja ni dola 400, basi wewe unajiandaa tu moja kwa moja kwa ajili ya kulipa ile gharama ya usafirishaji ni pamoja na ushuru. Kwa hiyo wewe mambo ya kujua kodi nini havikuhusu, vinamhusu agent anayesafirisha. Kwa hiyo ile bei atakayokuwa amekupa ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo dhana ya kusema kwamba gharama za usafiri kutoka China ni kubwa, labda ukitumia usafiri wa ndege, lakini ukitumia usafiri wa maji kwa bidhaa ambazo ni zina volume kubwa, basi ujue utasafirisha bidhaa kwa bei nafuu na utapata tu faida yako nzuri. Ujue tu ni namna gani ya kuchagua bidhaa ambayo sahihi kwa ajili ya kuagiza. Basi kuna bidhaa nyingine ambazo unaweza kutumia ndege ambayo inaweza kutumia siku 3 mpaka 5. Yes, it depend tu kwamba kama haina volume kubwa au ni unique kiasi kwamba utaweza kuiuza kwa bei yoyote ile, basi ni njia sahihi. So my dears, kama umependa content kama hizi unaweza ukalike ukashare hapo ili na wengine wapate kujifunza.